Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fabarakallahu fikum wa jazakumullahu khairan, ndugu Islam. Biidhnillahi tabaraka wa taala, katika kipindi cha baada salat al-asr fi yawm al-khamis tutaendelea na risala yetu kaifa turasikhu at-tauhida fi qalbik. Kwa hivyo tutaendelea na risala yetu hii kaifa turasikhu at-tauhida fi qalbik, ni jinsi gani Muislamu ama ni jinsi gani utaithibitisha na kule kuikitisha tauhidi katika moyo wako. Na huenda ikawa jilsa hii na kikao hiki ni kikao cha mwisho katika risala hii kaifa turasikhu at-tauhid fi qalbik. Katika kikao kilichotangulia tulianza masala ya mwisho katika risala hii, asbab tarsikhi at-tauhid bilqalb, zile sababu zenye kuituliza na kuithibitisha na kuikitisha tauhidi katika moyo. Kuna sababu ambazo kwamba Muislamu anapozifata tauhidi itatulizana katika moyo wake na tauhidi itakita mizizi katika moyo wake na itakuwa ni imara. Na katika sababu hizo tulitaja takriban sababu sita. Tulitaja takriban sababu ngapi? Sababu sita. Kwa hivyo kikao cha leo na hivi sasa tutaendelea kuzielezea hizi sababu za kuituliza tauhid na kuikitisha tauhid katika moyo wa Muislamu. Tayib. Sababu ya saba, at-taqarrubu ila Allah ta'ala bin nawafili ba'da al-fara'id. Katika sababu za kuituliza tauhid katika moyo na kuikitisha ni Muislamu na mu'min kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala bin nawafil, kwa matendo ya ziada, matendo ambayo kwamba ni mustahabbat ya ziada, baada al-faraid, baada ya kuyafanya yale matendo ya lazima. Maana katika matendo kuna matendo ya lazima na kuna matendo ambayo kwamba sio lazima, ni matendo ya ziada, yaitwa an-nawafil. Sasa katika sababu za kuituliza tauhidi katika moyo ni Muislamu anapotekeleza matendo ya lazima, ibada za lazima kama vile swala, kufunga na ibada nyingine za lazima mbalimbali, awe na pupa ya kule kufanyaje, kutekeleza matendo ya ziada, matendo ya sunna. Kwa hivyo jikurubishe na matendo haya au jikurubishe kwa Allah kupitia matendo haya. Basi matendo haya ya ziada yanaifanya tauhidi inatulizana katika moyo. Na katika sababu za mtu kupata daraja kubwa na kupata manzila kubwa mbele ya Allah ni yule Muislamu kujitahidi kufanya matendo ya lazima, na kisha tekeleza matendo ya lazima, asikome pale, aendelee kufanya matendo ya ziada. Yale matendo ya ziada kila anapoyafanya inakuwa ni sababu ya kumjongeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa ni miongoni mwa vipenzi vya Allah, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithul qudsi kuwa Allah yasema, wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, kuwa mja hajajikurubisha kwangu na jambo ambalo kwamba nalipenda zaidi, jambo ambalo kwamba lapendeza mno kwangu mimi zaidi ya kule kufanya nini? Kufanya matendo ya lazima, kuswali, kufunga, ibada za lazima. Mtu anapozifanya ajijiongeza kwa Allah na Allah yumpenda. Akasema Allah, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, na wala hatoacha mja kujikurubisha kwangu bin nawafil, kwa matendo ya ziada, hata uhibbahu, mpaka nitafanyaje? Nitampenda. Atakuwa ni wale watu hasa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wale vipenzi vyake. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Yani katika masharti ya mtu kuwa wali, kuwa kipenzi cha Allah ni madha? Al-iman wattaqwa. Ndio maana Sheikhul Islam asema man kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliya, Yoyote ambaye kwamba ni muumini alafu mcha Mungu, basi huyu ni kipenzi cha nani? Kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo taqarrubu ila Allah ta'ala bin nawafil ba'da al-faraidh ni kujikurubisha kwa Allah kwa kupitia nawafil, matendo ya ziada baada ya kuyafanya matendo ya lazima. Sababu nyingine, dawamu dhikrillahi ala kulli halin billisani wal qalb, ni kule kudumu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila hali, juu ya kila hali, billisani, kwa ulimi na kwa moyo. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. An-nabiyyu kana yadhkuru Allah ala kulli ahyanihi, Mtume alikuwa akimtaja Allah katika kila hali aliyokuwa nayo, hasa katika matendo ambayo kwamba yanaifanya tauhidi kutulizana katika moyo na kumjongeza mtu zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni nini? Ni kule kukithirisha kumtaja Allah na kudumu katika jambo kama hili. Na hili jambo Allah amehimiza sana. Sababu gani? Ni jambo lenye kulainisha moyo na ni jambo ambalo kwamba huimakinisha tauhidi katika moyo wa mtu. Kwa hivyo ni mtu kudumu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Walazim dhikrahu fi kulli halin, walazim dhikrahu fi kulli halin wala tarkan ila qilin wa qali. Walazim dhikrahu fi kulli halin wala tarkan ila qilin wa qali. Ina maana mtaji Allah katika kila hali, wala usiwe ni mtu wa porojo mwenye kutegemea qilu wa qali. La, muumini hawi hivi. Muumini sehemu yake kubwa na wakati wake mkubwa yumtaja Allah. Hasa katika mambo yenye kuituliza tauhid katika moyo na kuithibitisha ni yule Muislamu kudumu kumtaja Allah. Anapomtaja Allah moyo walainika na moyo unakuwa na khushu'. Tauhid inafanyaje? Apata kutulizana katika moyo wake. Kadhalika pia jambo lingine, itharu ma yuhibbuhu Allahu inda tazahumi almuhabbi. Itharu ni kule kutanguliza, ma yuhibbuhu Allahu, kutanguliza lile jambo ambalo kwamba Allah yalipenda, inda tazahumi almuhabbi, wakati gani? Wakati wa tazahum. Yani hii ina maana kuwa ni utangulize jambo la Allah na utangulize yale ambayo kwamba Allah yayapenda hata juu ya yale ambayo kwamba yayapenda kipenzi chako. Tumeelewana? Ina maana tanguliza yale ambayo kwamba Allah yayapenda. Kwa hivyo Muislamu afaa yatangulize yale ambayo kwamba Allah yayapenda. Ina maana panapokuwa na mgongano baina ya kile ambacho kwamba Allah yakipenda na kile ambacho kwamba nafsi yapenda, utatanguliza lipi hapo? Utatanguliza lile ambalo kwamba yalipenda Allah. Panapokuwa na mgongano baina ya kile ambacho kwamba Allah yakipenda na nini, na kile ambacho kwamba kipenzi chako wewe, labda kama ni babako ni mamako, akipenda ukifanye na ataka ukifanye, wakati ule chagongana na kile ambacho kwamba Allah amefanyaje, amekiamrisha. Asa hapo utalifuata lipi? Utalifanya lipi? Utalifanya hili ambalo kwamba Allah yalipenda. Maana imani ya mtu haiwezi kutimia na mtu haiwezi kuwa muumini wa kisawasawa na muislamu wa kisawasawa mpaka aitangulize yale ambayo kwamba Allah yayapenda na nani, na mtume wake. Thalathu man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Kwa hivyo ni mtu kutanguliza yale ambayo kwamba Allah yayapenda na mtume wake. Usitangulize juu ya mapenzi ya Allah na mtume wake chingine chochote. Ina maana Allah anapokuamrisha hivi na nafsi yako itaka hivi, wafata lipi? Wafata la Allah. Allah ameamrisha mtu afuge ndevu, si ndio? Mwanamume afaa afuge ndevu, na si sawa sawa mwanamume kufanyaje? Kunyoa. Aya, labda Allah ashasema mtu afuge ndevu na mtume wake, mke sasa akwambia nyoa, maana unajua mume wangu bana watisha ukiwa na ndevu. Wafanyaje hapa? Sasa kuna wengine waacha la Allah, wafanyaje? Walifata la nani? Walifata la waifu. Mtu enda kufanyaje? Enda kupiga chinje, enda kunyoa. Sasa ni mtu kutanguliza yale ambayo kwamba Allah yayapenda. Unapofanya hivi, basi ile tauhidi huenda ikatulizana ama inatulizana katika moyo wako. Kwa hivyo Allah anaposema jambo na anapoamrisha jambo na mtume wake, na Allah anapolipenda jambo na kulitaka wewe ulifanye, lifanye, hata kama lile jambo lienda kinyume na nani, na wale unaowapenda katika viumbe. Maana fa tutangulize nini? Tutangulize yale ya Allah na mtume wake. An-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim, mtume ni kipaumbele kwa waumini hata kuliko nafsi zao. Kwa hivyo ni utangulize lile la mtume na lile la kipenzi na la rafiki liweke kando.
Maadamu lina kinyume na lile ambalo kwamba analitaka mtume ama analitaka Allah na mtume wake, weka kando, fata lile ambalo kwamba yaliamrisha nani? Allah na mtume wake. Unapofanya hivi, imani itatulizana katika moyo wako na tauhidi itakita na kule kuwa madhubuti katika moyo wako. Jambo lingine, at-ta'ammulu fi ni'amillahi adh-dhahirati wal batina, ni kuzingatia na kuketi chini kuzizingatia neema za Allah na kuzifikiria neema za Allah adh-dhahira, zilizo wazi, wal batina, na zile ambazo kwamba hazipo wazi. Neema za Allah juu yetu sisi ni nyingi. Kwa hivyo unapozingatia neema za Allah, moyo ulainika, tauhidi inatulizana katika moyo wako, kuzingatia neema za Allah. Allah amekujalia kadha na kadha na kadha, ametujalia mambo mingi sana Allah. Kwa hivyo kuzingatia neema zake dhahira wal batina, dhahira wal batina, wa mushahadatu birrihi wa ihsanihi wa in'amihi ala ibadihi, na kule kushuhudia wema wake na fadhila zake na neema zake juu ya nani? Juu ya waja wake. Zingatia wema aliyotufanyia Allah, zingatia ule wema aliyokufanyia Allah, na shuhudia ule wema aliyokufanyia Allah na fadhila zake nyingi mbalimbali na neema zake nyingi mbalimbali. Unapozingatia mambo kama haya, inakuwa ni sababu ya tauhidi kutulizana katika moyo wako. Jambo lingine, inkisaru alqalbi baina yaday llahi waftiqaruhu ilayhi. Inkisaru alqalbi ni kule moyo kuvunjika vunjika na kudhalilika na kujidhalilisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waftiqaruhu ilayhi, na kule kufanyaje? Kule moyo kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na kumhitajia yeye. Sasa jambo kama hili huifanya tauhidi katulizana katika moyo. Inkisarul qalbi ni kule kuvunjika. Kwa nini? Kwa moyo. Ina maana moyo kudhalilika. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya Allah. Kadhalika pia vile vile ule moyo kuonesha kule kumhitajia Allah, kwa mtu anamhitajia Allah, kukiri kwa moyo wake kwa yomhitajia Allah, basi jambo kama hili hufanya tauhidi kafanyaje? Ikatulizana katika moyo wa mtu. Naam, nadhani imeeleweka. Jambo lingine, alkhalwatu billahi waqta an-nuzuli al-ilahi hina yabqa thuluthu al-layl al-akhir, ni kule kupwekeka kwa ajili ya Allah. Wakati gani? Ule wakati ambao kwamba Allah yuashuka. Kuwa kuna kipindi fulani katika masaa Allah hushuka. Ni wakati gani? Waktu sahar, kabla ya nini? Kabla alfajiri pale. Na hili itakuja kulielezea katika aqida. Kwa itikadi ya Ahli Sunna wanaamini kuwa Allah hufanyaje? Hushuka kipindi kile, yani kipindi kabla ya alfajiri. Sasa katika mambo ambayo kwamba inafanya tauhidi tulizane katika moyo na moyo wa mtu kulainika ni kule mtu kuketi akajipokesha kwa ajili ya Allah wakati ule ambapo kwamba Allah yashuka, ile thuluthi ya mwisho ya usiku Allah hushuka katika mau, Allah hushuka. Kwa hivyo Allah hushuka katika thuluthi ya mwisho hii ya usiku. Wallahu yanzilu duna kayfin ya fata nahwa samai idha madha thuluthani fayaqulu hal min sa'ilin faujibahu hal min munibin talibil ghufrani, kama anavyosema mshairi, wallahu yanzilu duna kayfin ya fata, Allah hushuka pasipo na kaifia ewe kijana. Ina maana hatujui jinsi anavyoshuka, lakini tuamini kuwa yashuka. Allahu yanzilu duna kayfin ya fata nahwa samai idha madha thuluthani fayaqulu hal min sa'ilin faujibahu hal min munibin talibil ghufrani. Yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla laylatin ila samai dunya hina yabqa thuluth al-layl al-akhir au al-akhir. Shuka na kuuliza nani mwenye kuniomba nimjibu, nani ambaye kwamba ana matatizo nimtatulie matatizo yake, nani mwenye kunitaka msamaha nimsamee. Hasa wakati kama huu mtu kuketi na akawa peke yake afanya ibada, yomtaja Allah, yuomba msamaha, basi inakuwa ni sababu ya kulainisha moyo na tauhidi kutulizana katika moyo wake. Kadhalika watilawatu alqur'ani, na kusoma Qur'ani fi hadha alwaqti, katika wakati kama huu, qiyamul layl na kusoma Qur'ani. Kwa hivyo wakati muda kama huu kwa kule kusoma Qur'ani, wa khatmu dhalika bil istighfari wat tauba, alafu kukamilisha hilo, ina maana kukamilisha kusoma Qur'ani na kule kufanya ibada ya qiyamul layl. Kwa nini? Kwa kufanya istighfar na kufanya tauba kama walivyokuwa waumini.
Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wal mustaghfirina bil ashar. Waumini walikuwa wanafanya hivyo. Ndio hicho kipindi wakati wa nuzul alilahi kabla fajri. Kwa hivyo fanya ibada zako mbalimbali kumwomba Allah na ukamilisha nini na tauba na istighfar, ili jambo lainisha moyo. Jambo lingine, mujalasatu ahli alkhairi was-salahi wal-ikhlas walmuhibbina lillahi azza wa jalla walistifadatu min kalamihim wa samtihim, ni mtu kuketi na watu wa khairi, watu waliotengenea, watu wema na watu wa ikhlas na wale watu wenye kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Walistifadatu min kalamihim, na kufaidika na maneno yao, wasamtihim, na mwenendo wao na adabu zao. Mtu kuketi na nani? Na wanachuoni na wanafunzi na walimu, mashekhe, watu wema. Wa ahla alilmi jalisuhum wasail wala yadhhab zamanuka fi igtifali. Wa ahla alilmi jalisuhum wasail wala yadhhab zamanuka fi igtifali. Keti na wanachuoni waulize, faidika kwao. Wala yadhhab zamanuka fi igtifali, wala muda wako usiende katika ghafla. Kwa hivyo Muislamu wafaa keti na watu wa khairi. Mtume asema mathalu jalisi salihi wa sawi kahamili miski wa nafikhi alkir, mfano wa kule kuketi na mtu ambaye kwamba ni mwema, mfano wa rafiki mwema na rafiki mwovu ni mfano wa nani? Wa muuzaji marashi na mfua vyuma. Muuzaji marashi ikiwa ni rafiki yako utafaidika, si ndio? Utapata harufu, atakuuzia, time nyingine za kupatia zawadi. Na rafiki yako ikiwa ni mfuaji vyuma, mwenye kufanya kazi ya moto na vyuma, utapata nini kwake? Harufu kali, jasho. Maana kazi yao ya joto na moto utakuwa na majasho. Na pia hata ukiti naye katika ile kazi yake huenda akafanyaje, akakuchomea nguo yako. Ndio mfano wa rafiki mzuri na rafiki mbaya. Kwa hivyo Muislamu ajitahidi kuangalia watu wazuri kuketi nao, vikao vya ahli ilm, vikao vya marafiki wazuri. Rafiki kabla hujaketi naye mpeleleze, kabla hujafanya urafiki na mtu muangalie. Ublur rijala idha aradta ikhaahum kam salihin bifasadi akhari yafsudu, au ublur rijala idha aradta ikhaahum watawassamanna umurahum watafaqadi fa idha dhafirta bidhil lababati wattuqa fihi liyadaini qarira ainin fashdudi. Ublur rijala idha aradta ikhaahum watawassamanna umurahum watafaqadi. Wataini watu kabla hujawafanya marafiki, hujawafanya mandugu na vipenzi, wataini uangalie. Watawassamanna umurahum watafaqadi, na upeleleze mambo yao na uyachunguze. Fa idha dhafirta bidhil lababati watuqa, unapompata mtu ambaye kwamba ni mwerevu na ni mcha Mungu katika marafiki, fi hili yadaini qarira ainin fashdudi, basi mshikililie huyo, huyo ndio mfanye kipenzi na ndio mfanye rafiki. Kwa hivyo rafiki muangalie. Ina maana mtu kabla hujasuhubiana naye na kuandamana naye muangalie, maana marafiki yaumul qiyama itakuwa ni majuto. Al-akhillau yawmaidhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa almuttaqin. Ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Kwa hivyo angalia nani wamfanya rafiki. Iyyaka wal mar'a alladhi in sahibtahu khasirta khasaran laysa fihi taraddudu. Chunga yule ambaye kwamba utamfanya rafiki alafu baadaye utakuja kujuta. Kwa hivyo katika mambo yenye kuituliza tauhidi, mambo yenye kuituliza tauhidi katika moyo nini? Kuangalia marafiki wazuri, kuketi nao. Almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil, mtu kwa katika dini ya rafiki yake. Kwa hivyo ni atizame mmoja wenu ni yupi ambaye kwamba yomfanya rafiki. Si kila mtu utamfanya rafiki tu, chagua marafiki uketi nao. Hii dini yetu ikupi ruksa ya wewe kutembea na yule ambaye kwamba wamtaka, kuingia na yule ambaye kwamba wamtaka, kutoka na yule ambaye kwamba wamtaka. La, mtu paka umwangalie. Arrajulu ma'a man ahab, mtu yuko na yule ambaye kwamba yumpenda siku ya Kiyama. Imeleka. Sababu nyingine, alibtiadu an kulli sababin yahulu baina alqalbi wa baina Allahi min ashawaghil. Alibtiad ni kujiweka mbali, an kulli sababin, kutokamana kila sababu, yahulu baina alqalbi wa baina Allahi min ashawaghil, mtu kujiweka mbali na kila sababu ambayo kwamba itauzuia moyo wake na kule kusimama katikati baina moyo wake na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Jiweke mbali jambo lolote ambalo kwamba litakushughulisha kutokamana na Allah na kule kuzuia wewe kumtaja Allah na kumkumbuka na kumfanyia ibada Allah subhanahu wa ta'ala, kumwabudu Allah, jiweke nalo mbali. Hata kama ni kazi ambayo kwamba ya kuzuia wewe kufanya ibada, kazi ambayo kwamba haupati nafasi ya kuswali. Sasa kazi kama hii yafaa ujiweke nayo mbali.
Shughuli yoyote ambayo kwamba itakutatiza wewe katika kule kumwabudu Allah na kule kuzuia baina yako wewe, moyo wako wewe na nani, na Allah, basi shughuli kama ile jiweke nayo mbali, ikate, achana nayo, maana haina khairi na wewe. Waman taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu, na yule ambaye kwamba ataacha kitu kwa ajili ya Allah, Allah atambadilishia kibora zaidi ya kile alichokiacha. Kwa hivyo hata kama itakuwa ni kazi ya kushughulisha wewe kutokamana na ibada, kutokamana na kumswalia Allah, kutokamana na ilmu, ya kuzuia kabisa upati nafasi kabisa, itakuwa kazi gani? Jiweke mbali na kazi kama hii, Allah atakuletea khairi na atakupa mbadala ulioko bora. Jambo lingine, tarku fuduli alkalami wa taami wal khultati wan nadhar, ni mtu kuacha maneno mingi, kuvuka mipaka katika maneno. La, Muislamu si tharthar, mtu mwenye kuongeaongea sana, la. Mtume asema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Kuacha maneno mingi, maana maneno mingi hufanyaje? Hufisha moyo. Kucheka sana, maneno mingi, kula sana, wa ta'am wa tark madha fudul at-ta'am, chakula kingi, mtu kula sana, kula sana hufisha moyo. Kwa hivyo Muislamu afaje mbali na mambo kama hayo. Anapojiweka mbali na mambo kama haya, tauhidi hutulizana katika moyo wake. Wal khulta wan nadhar, na kule kuchanganyikana na watu kwa sana, kila muda yuko na watu tu maskani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa jambo kama hili hupoteza muda na kule kumweka mtu mbali na nini, na Allah, na pia vile vile kule kutoimakinisha tauhidi katika moyo, hasa ikiwa ule mjumuiko wa watu ni watu waovu, hawakumbushani kuswali wala kufunga wala ibada wala kutafuta elimu, basi ni kujiweka mbali na vikao kama hivi. Wanadhar, na kutizama tizama sana, kukodoa kodoa macho, kama walivyo watu wa maskani. Watu wa maskani wao hawataki kupitwa wenyewe, wasema kile inapopita kukodoa macho. Wenyewe wana msemo wa siku hizi, sema tukula kwa macho, sijui ala vipi hayo macho yaani hawataki kupitwa. Na hili jambo utaona mpaka wazee wa kikhurafi katika kile kikao cha kahawa kile, unaona mzee anajitasbia astaghfirullah astaghfirullah, alafu viskati vikipita unaona subhanallah. Sasa haya mambo kama haya hufisha moyo, kule kodoa kodoa macho. Wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Sasa una mzee anajitasbihi kubwa, subhanallah alhamdulillah, alafu iti ikipita akodoa, hataki kupitwa yeye. Ndio sema eti kula kwa macho, maneno yao haya kikora. Kwa hivyo mtu kuacha mambo kama ya kuongea sana, kula sana, kule kujichanganya na watu kwa sana na kutizama tizama sana, jiepushe na mambo kama haya. Kadhalika pia jambo lingine, ayuhibba li akhihi ma yuhibbuhu li nafsihi, ni mtu kumpendea ndugu yake lile ambalo kwamba yalipenda katika nafsi yake. Ina maana ile khairi ambayo kwamba uipenda katika nafsi yako pia mpendelee ndugu yako. Usiwe na hasadi, usiwe na chuki na ndugu zako. Unapopata jambo la khairi, lile jambo pia tamani mwenzako alipate. Unapokuwa na ilmu, ile elimu pia mfikishie mwenzako, na utamani yule mwenzako awe na elimu kama ile uliyokuwa nayo. Kuwapendelea Waislamu nini khairi, hii ni katika alama ya imani, kama alivyoelezea Mtume, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kadhalika yujahida nafsahu ala dhalik, na mtu apambane na nafsi yake, apambane na nafsi yake juu ya hilo, maana ni jambo gumu sana kule watu kutakia na khairi. Ni jambo sasa hili limekuwa ni jambo gumu sana, kinyume na walivyokuwa maswahaba. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Maswahaba hivi ndio walivyokuwa. Sisi leo mtu mwenzake anapopata ana ile kwa nini, kwa nini ampata, anza kumfanyia hasadi. Ili jambo limekuwa ni gumu sana baina yetu sisi. Sababu gani? Tupenda dunia sana. Mtu akimwona mwenzake amefungukiwa katika dunia ama pia katika dini, labda na ilmu, asoma Qurani vizuri, utapata kwa nini atamani ile neema na ile khairi aliyokuwa nayo mwenzake imuondokee, amfanyia hasad. Mtume asema wala tahasadu, wala msihusudiane. Kwa hivyo ni kule kuwapendelea, kumpendelea ndugu yako khairi ile ambayo kwamba uipendea katika nini, katika nafsi yako. Jambo lingine, salamatul qalbi min alghilli lilmu'minin, ni kule moyo kusalimika, kusalimika kutokamana na alghill. Ghill ni kama vile kinyongo na kifundo, lilmu'minin, kwa waumini. Usiwekee kinyongo waumini na kifundo. Kwa nini? Na ili jambo wanalonani makhawarij. Makhawarij wamewekea vinyongo waumini mpaka wanawakufurisha. Makhawarij wanawakufurisha kabisa, wana chuki mbaya sana na Waislamu wenzao, mpaka fika hatua wanafanyaje? Wanawaita makafiri, wanawaripua na kule kuwaua. Ili jambo mtu akiwa nalo tauhidi haiwezi kutulizana katika moyo wake na imani, kuwachukia ndugu zako Waislamu. Wasalamatuhu min alhiqdi walhasadi walkibri walghururi walujub, Na pia vile vile moyo kusalimika kutokamana na alhiqdi wal hasad, hasad kinyongo, alhiqdi kifundo, chuki, walkibri, na moyo kusalimika na kibri, walghurur, na kule kufanyaje, kule kughurika. Kuna baadhi ya watu wanaghurika na kule kujiona. Haya mambo unapokuwa nayo katika moyo, tauhidi haiwezi kutulizana, wala moyo wako hauwezi kuwa ni qalb salim. Maana yule ambaye kwamba atanufaika na mbele ya Allah na yule ambaye kwamba atafaulu, Allah yasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Asa qalb salim ni ule moyo uliosalimika na nini? Wasalamatuhu min alhaddi walhasad walkibri walghurur walujub. Kwa hivyo jiepushe na mambo kama haya, na mambo haya kujiepusha nayo na kujiweka nayo mbali ni kufanyaje? Ni kumuomba msaada Allah na kujiepusha na sababu ambazo kwamba zafanyaje, zaleta mambo kama haya. Jiepushe na hizi sababu. Na katika sababu za kujiepusha na mambo kama ni kule kumwombea ndugu yako dua. Ombea ndugu zako dua. Muislamu anapopatikana na kitu cha khairi, anapokuwa na kitu cha khairi, mashaallah, barakallahu fik, jazakallahu khairan. Unapopenda maneno kama haya na kuyazoea katika ulimi wako, itakuwa huna nafasi ya kuwafanyia Waislamu nini hasad na kinyongo. Mwenzao akipatwa na jambo huzunika, akipatwa yani jambo baya, akipatikana jambo la kufurahisha wafurahi. Asa hasadi na mambo kama haya hayapati nafasi katika moyo. Jambo lingine, aridha bitadbiri llahi azza wa jalla, ni mtu kuridhia mipango ya Allah na uendeshaji wake. Ina maana uridhie qadari ya Allah katika khairi na katika shari, ni uridhie. Kwa hivyo katika khairi na shari nini uridhie, maana imani haiwezi kutimia wala tauhidi haiwezi kutulizana katika moyo wako ukiwa hauridhii mipango ya Allah na kadari yake. Waman yu'min billahi yahdi qalbah. Kwa hivyo lazima uridhie yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyapanga na kule yale ambayo kwamba yuyaendesha na kule kuyakadiria. Lazima ufanyeje? Lazima uridhie. Wa kullu ma kana min hammin wa min farahin wa min dhalali wa min shukrani man shakara fa innahu min qada'i llahi qaddarahu fala takun anta mimman yunkiru alqadara. Usiwe miongoni mwa wale wenye kupinga kadari wale, la lazima uridhie. Ashukru inda ni'ami wasabru inda niqami. Kadhalika pia katika mambo yenye kuituliza tauhidi katika moyo ni kushukuru katika neema na kusubiri katika misiba. Kwa hivyo unapopata jambo la khairi shukuru, kama alivyomuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa jambo la muumini ni jambo la kustaajabisha. Kivipi? Anapopatikana khairi shakara fakana khairan lahu, shukuru. Wa inasabatuhu dharra'u sabara fakana khairan lahu, na kipatikana jambo la shari yusubiri na kuwa ni khairi kwake. Mambo ya muumini yote ni khairi. Sababu gani? Ni mwenye kushukuru neema na ni mwenye kufanyaje? Kusubiri katika misiba. Na neema kile unapozishukuru zazidi. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Jambo lingine, rujuu ila Allah inda irtikabi dhunubi, kurejea kwa Allah wakati wa kufanyaje? Wakati wa kufanya madhambi na kuyaparamia madhambi. Kullu bani adama khata ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahari wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Hakuna ambaye kwamba akosei, kando na mtume na malaika, sote tukosea sisi. Unapokosea rejea nyuma, omba msamaha. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah. Kwa hivyo rejea nyuma, Allah atakusamehe. Wa inni laghafaru liman taba wa man amila salihan thumma ihtada. Kwa hivyo rejea kwa Allah, muombe msamaha, Allah atakusamehe. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Usikate tamaa na kufanya ukaidi, wafanya madhambi alafu rejee nyuma, watokomea. Wala pia Ibilisi asikuchezea kwambie wewe hauna tauba, haya madhambi uliyofanya mingi, wewe endelea tu, maana huwezi kusamehewa. La, Ibilisi asikushawishi. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Kwa hivyo rejea nyuma, omba msamaha, Allah atakusamehe. Linapotokea dhambi kwako wewe, mbio rejea nyuma, Allah anakusamehe. Uombe msamaha, Allah yukusamehe. Jambo lingine, kathratul a'mali salihati min birrin wa husni khuluq wa silati arhamin wa nahwiha, kukithirisha matendo mema, kufanya wema, kukithirisha katika nini? Katika tabia nzuri, kujipamba na tabia nzuri, kuunganisha kizazi na mfano wake. Unapoyafanya mambo kama haya, tauhidi inatulizana katika moyo, hulainisha moyo, tauhidi inatulia, tauhidi yapata sehemu nzuri ya kule kukita na kutulia katika moyo. Matendo mema, kuunga kizazi, tabia njema na nzuri, kufanya wema mbalimbali.
Kadhalika pia liktidau bin nabii sallallahu alaihi wasallam fi kulli saghiratin wa kabira, kumuiga mtume katika kila kubwa na dogo, kumuiga mtume katika kila kubwa na dogo. Kwa hivyo kinachotakikaniwa Muislamu ni kumuiga mtume katika kila kubwa na dogo, na kule kumuiga mtume katika kila kubwa na dogo ndio kumpenda. Ujisalimishe na maneno ya mtume, ati'u rasula wasallimanna liqawlihi iyyaka la tusghi liqawlin thani wa'dad 'ala alqur'ani wa sunan allati thabatat 'anil ma'sum min adnani la lan tadilla wa lan tazigha binasihi fahiya alhuda wan nuru lil insani. Kumuiga mtume katika kila kubwa na dogo na kujisalimisha katika sheria yake. Wa qul li rasulillahi sam'an wa ta'atan idha qala qawlan aw tayammama maqsida, kujisalimisha. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Jisalimishe moja kwa moja, kumuiga mtume katika kila kubwa na dogo. Na hivi ndio tulivyo ahli sunna, twaiga na twafata, wala hatuzui. Inna naqtadi wala nabtadi wa nattabi'u wala nabtadi'u wala nadhilla ma tamassakna bil athar, kama alivyosema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kumuiga mtume, kufata muongozo wake na kufata uongofu wake, si kuzua na kuanzisha mambo mapya katika dini. Maana kumpenda mtume kisawasawa ni kule kumuiga na kumfata na kumtia. Wa in tuti'uhu tahtadu falladhina amanu bihi wa'zaruhu wa nasaruhu wataba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika hum almuflihun. Hakadha kumuiga mtume katika kila kubwa na dogo. Aljihadu fi sabilillah, katika mambo yenye kulainisha moyo na kuituliza tauhidi katika moyo ni aljihadu fi sabilillah, kupambana katika njia ya Allah. Kadhalika itabatu almat'ami, kutafuta chakula kizuri na kutumia chakula kizuri na kula chakula kizuri, kutafuta halali, kutafuta chakula cha halali na chumo la halali, mtu kula chakula cha halali, mtu kutafuta chumo la halali. Maana chakula cha haramu, ima uharamu wake ni uharamu wa asli ama ni uharamu wa sababu. Kama vile uharamu wa asli ni nguruwe, nguruwe ni haramu, si ndio? Asili yake nguruwe ni haramu. Na kuna haramu kwa sababu, kama vipi mtu kuiba alafu ile pesa kaenda kununua nayo chakula, kile chakula kinakuwa nini? Kinakuwa ni haramu. Sababu gani? Kimetokamana na chumo la haramu. Hasa mtu anapokula haramu, moyo unakuwa mgumu, imani haitulizani katika kifua chake wala tauhid, moyo unakuwa mgumu. Ni mtu kula nini? Kula chakula cha halali. Tumeelewana? Mtu kula chakula cha halali. Na mtu kula haramu pia inaathiri mpaka kwa dua. Dua anazoziomba itakuwa zikubaliwi kwa ajili ile haramu, ama zachelewa. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuwa hakiwezi kuingia peponi kiwiliwili ambacho kwamba kimemea kutokamana na nini? Na haramu. Mwili uliomea kutokamana na haramu utaingia vipi peponi? Pepo haingii isipokuwa wasafi. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Kwa hivyo ni mtu kutafuta chakula cha halali na chumo la halali, kula chakula cha halali. Jambo lingine lenye kuituliza tauhidi katika moyo, al-amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, na hili ndio jambo la mwisho. Ni Muislamu kujitahidi kuamrisha mema na kukataza maovu kadri vile anavyoweza. Jambo muhimu sana, kuamrisha mema na kukataza maovu kwa ujuzi, si kwa ujinga, kwa ujuzi. Kukiwa na jambo la kheri walijua, waamrishe Waislamu walifanye, na ukiona jambo la shari Waislamu walifanya, wakataze kwa ujuzi, si kwa ujinga, kwa ujuzi. Kuamrisha mema na kukataza maovu, na hii ni sifa katika sifa za umma huu. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Mtu anapoona munkar, ule munkar augeuze na mkono wake kama ataweza. Kama hawezi aongee, na kama hawezi kugeuza na mkono na kuongea achukie. Kwa nini? Kwa moyo. Hii ni sababu ya mwisho katika risala yetu hii, kaifa turasikhu at-tauhid fi qalbik au bil qalbi. Kwa hivyo mpaka hapa itakuwa ni mwisho wa kikao cha leo na ndio mwisho wa risala hii. Tutaanza risala nyingine biidhnillah, akhta fil aqida ya Ibn Baz rahimahullah, katika kipindi cha baina al-maghrib wal isha biidhnillah. Allahumma ahyina ala at-tauhid su'ada wa amitna ala at-tauhid shuhada wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wallahu a'lam.